Ila ninakazia Madam Brenda alivyosema. Tunasema kwamba hii kazi tuichukulie kama kazi zingine, si ndio? Sasa kama hii kazi tunatakiwa kuichukulia kama kazi zingine, ni lazima pia ifuatiliwe kama kazi zingine kwa upande wote, upande wa bosi na upande wa mfanyakazi ambaye anaenda kufanyaje, kuajiliwa. Kwa sababu mara nyingi naona sana wanaponda sana wadada na matukio yakitokea ni wanasambaza sana. Je, wanafuatilia huku kwa upande wa bosi ni nini kimetokea? Kwa hiyo kwa upande mwingine ni ili iwe kazi kama kazi zingine ni lazima ifuatiliwe kwa sehemu zote, upande wa dada na upande wa bosi pia. Mtu anaenda kuajiliwa, anajua ninaenda ofisini, ninaenda kufanya kazi, ni kazi kama kazi zingine. Ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo itambana pia kuzuia kufanya vitendo ambavyo sio vizuri, na kwa upande wa bosi pia itambana kumzuia kufanya vitendo ambavyo sio vizuri. Badala yake tutafanya haya mambo ambayo tunajadili leo yanakuwa hayapo. Kwa ni vizuri sana ili iwe ya heshima na izingatiwe, iheshimiwe na iwe vizuri, ifuatiliwe kabisa kiserikali na ijulikane kwamba ni kazi kama kazi zingine. Na mdada nikija kwako umeniajiri, niheshimu, ujue kabisa nipo kazini, nichukulie kama mfanyakazi nipo kazini, na mimi nitakuheshimu kama najua kabisa hapa nipo na bosi, yani hivyo. Lakini haya mambo ya kupush push sijui wadada sijui nini, hapa ni kama tunaangukia upande mmoja. Na usiniambie kwamba yani dada akafanya tukio eti anaenda kuripoti. Mara nyingi mabosi ana hela. Dada kuja asikilizwe lile changamoto yake. Sio kweli, watu wanahonga. Hivi vitu vinatokea jamani, tunaviona. Mtu anaonga eti jamani kanifanyia, wewe mimi sijafanya kitu kama hicho, anatoa hela nyuma ya pazia. Dada kesi itarudi tu kwa dada. Ni kweli kabisa anatakiwa kufanya vizuri, lakini haya mambo yanatokana na nini? Yaani chanzo cha haya mambo. Na ili yaishe tunafanya nini kama serikali, lakini pia kama watu ambao tunataka hivi vitu viishe katika jamii tunafanyaje? Yaani hivyo tu, ili ziwe kazi za kuheshimiwa, kila mtu amheshimu mwenzake. Mfanyakazi amheshimu bosi, bosi mheshimu mfanyakazi wako, na ujue nipo kazini na bosi na mimi nijue kwamba wewe ni bosi wangu. Hivyo tu mambo yatakuwa vizuri na hii kazi itaheshimika. Lakini tusidanganyane, fanya kama kazi zingine, uichukulie kawaida afu unatintiwa vibaya na hakuna serikali inasimama kukusaidia kama dada. Hapa tutadanganyana, bado itaonekana ni kazi ya kudharaulika. Hata ukiwa na changamoto, ukienda kulia sehemu hausikilizwi. Kwa nini? Inachukuliwa ni kazi ya nini? Ya kawaida, na unachukuliwa ni wa kawaida kwamba umetoka kwenye maisha duni, kwa hiyo una shida. Hatujatoka kwenye maisha duni, lakini tunafanya ili kuhakikisha kwamba tunaweza kusimama wenyewe kama mabinti, kujitetea wenyewe na kutatua changamoto zetu wenyewe, lakini sio kwamba tumekosa labda maisha au kwetu tulikuwa hatuli, tulikuwa hatuna sehemu ya kula. Watu wengi wanachukulia hiki kitu ni hivyo. Kwa hiyo tusiposimama vizuri, kila siku haya matukio yataendelea na hakuna utofauti utakuwepo, na hii kazi tutaendelea kupigana porojo, tuchukulie kama kazi zingine, lakini itabaki hivyo hivyo. Yaani hamna kitu tutabadilisha. Kwa hiyo serikali ifuatilie hiki kitu na kampuni, kwa sababu tayari sasa hivi kuna kampuni, hiki kitu kifuatiliwe. Ni upande wa sehemu zote mbili. Bosi, jua mimi nifanya kazi, nafanya kazi yangu, tuheshimiane. Usinitinti vibaya kana kwamba nina shida. Nipo kazini kama ambavyo wewe unaenda kazini kufanya kazi ofisini kwako. Kwa hiyo heshimu kwamba na mimi nipo kazini, ninafanya kazi, nipo kwenye ofisi yangu. Sasa bosi anavyokutinti kule ofisini tofauti, ni maana yake na wewe tuseme kwamba umekosa maisha kule ulikotoka, kwa hiyo umekuja pale yani akutinti. Hiyo sio sawa. Kwa sehemu zote naona mara nyingi watu wanasimama kwenye upande wa mabosi na waangalie sekta za wadada pia. Yani mimi hapo siwezi kunyamaza. Kwa sekta zote zifuatiliwe.